Shekhe, mimi nauliza kuhusiana na kumsema mtu aliyekwisha fariki kwa mabaya. Yaani kila mtu ana dosari zake, mtu anaweza kuondoka katika maisha ya dunia alafu huku nyuma watu wakabaki kumsimanga na kumsema vibaya kwamba yule kwanza hakuwa mwema, alikuwa na dosari hivi na hivi, na tunamshukuru Mungu amekufa kwa sababu amekufa katika ile njia aliyokuwa nayo.
Na huyu mtu amekufa alikuwa nini? Muislamu, Ahlusunna Jamaa.
Naam.
Kwa sababu anafurahi kwa ajili ya nini? Alikuwa anafanya nini?
Kwa sababu alikuwa haafikiani nao.
Kitu gani mfano? Yaani mambo kisiga dini, Anatukana sahaba au nini?
katika mambo ya dini. Hakuwatukana masahaba.
Anatukana sahaba huyo mtu?
Hakumtukana sahaba yoyote wala hakufanya lolote ambalo Naam.
Ni Ahlusunna Jamaa. Alhamdulillah. Katika ambaye zama msiba tunayo zama hii, dini wa Allah watu wamemjalia kama ni mchezo wao, wanachezea kama shati. Leo unavaa blue, kesho green. Dini wa Allah sio shati, wewe unavaa mara unavua mara unavaa, sio dini. Dini ya Allah ni msingi, ni aya, ni ushahidi na maandiko. Yuko hadithi mashuhuri, lakini sio hadithi. Wanasema ni usimfurahi matatizo anapata ndugu yako, la tafrah bi shamatati akhik la'alla Allah yuafihi wa yabtalik. Usifurahi kwa matatizo anapata ndugu yako, usifurahie. Huenda Allah Taala atamponesha huyu, tamba khairi itarudisha kwako. Na watu wengi mnajua anamsema mtu ovyo, Mungu kamjalia wao wenyewe. Wanasema hii sio hadithi, lakini maana yake ni sahihi. Kivipi maana yake sahihi? Kwa kama utafurahi mtu Muislamu kafa, ni dhambi kubwa, madamu anasema jamaa huyo. Wanasema hii sio hadithi, lakini maana yake sahihi. Maana yake sahihi kivipi? Mtume kaamrisha sallallahu alaihi wasallam, hubu li akhika ma tuhibbu li nafsika, kitu unapenda wewe kwako upate vile vile pendelee na ndugu yako. Lakini kwa hadithi nyingine ambayo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadhkuru bihalikakum illa bikhair au bimautikum illa khaira, usimtajeni mtu amekufa maiti yenu isipokuwa khair. Sasa muulize hawa ambaye mtu ahli sunna kafa, kweli anawezekana na upungufu, si wote hatuna upungufu. Sema madamu ulikuwa ahli sunna wal jamaa, unakuja kumwambia nimefurahi kufa fulani. Siku moja niko na gari, wanafunzi wangu mmoja kanionyesha dai mmoja, mimi sijawahi kumwona, Mungu amrehemu, yuko Zanzibar. Huyo kijana wangu kanisomea hii, wanasema maneno kwa kafu kafu huyu mtu, mpaka nimehuzunika sana. Sema fadhali ya mondoko yacha aende. Tufurahi sisi, alikuwa anapiga vita mashekhe wetu na dawa zetu. Unafurahi Muislamu anakufa. Ifika hivi wakati Mtume anasema usiseme vibaya ndugu yako Muislamu kafa, yani usitaje mbaya yake, useme khairi tu. Ama hadith maarufu la tadhkuru mahasin mautakum bihadha al-lafz sio sahihi, lakini maana sahihi. Taja wema wao. Hadithi nyingine Mtume anasema waqad afdhu ila lama qaddamu, wameenda sehemu ambaye ametanguliza kitu, yuko mbele ya Mola wao. Tajua ni inawezekana Mungu amemhurumia na wewe unamsema. Sio katika msingi wa dini, sio katika dini Waislamu. Muislamu afurahie Muislamu anakufa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anakufa kafiri hatamka shahada alikuwa anahuzunika. Mtume anakufa kafiri hatamka shahada anahuzunika. Kama mtume anamwahi wakati anakufa katamka shahada, mtume alikuwa anafurahi sana. Sio unafurahia ndugu yako Muislamu amekufa. Hasa hii kitu mbaya sana. Hii ina harufu ya Khawarij. Mimi sisema watu wanasema Khawarij, lakini unaweza mtu anafanana Khawarij kwa sehemu ambayo sio Khawarij. Inawezekana wewe Muislamu muumini, lakini sehemu nyingine unafanana na munafiki. Lakini sio munafiki wewe mia mia. Naomba hao haombe Mungu msamaha. Huwezi kufurahia, alafu utamfurahia mtu kafa, alafu na wewe utakaa milele. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kawaambia watu wa adui yako wanatamani wewe ufe. Kasema tamanna unasun an amut fa in amut Fadhaka sabilu lastu fihi biauhadi. Yuko watu wametamani mimi nife, lakini anasema nashangaa mimi hii njia ya kifo si mimi mtu wa kwanza mimi naanza na sio mimi mtu wa mwisho nafunga eti watu wengine hafi. Wewe furahia mtu kafa na wewe. Mungu anaambia Mtume innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawm alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wewe Muhammad utakuwa maiti na wao watakufa, yote nyinyi usimame mbele wa Mungu, mahakama wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atatoa hoja yake. Sasa sio tabia ya Waislamu kufa ndugu yake Muislamu afurahie, na hii sio mfundisho wa Mtume Muhammad. Hata kama amekhtalafiana naye, ona kitu fulani katika dini, madamu anasema jamaa huyu furahi sio sahihi, ni dhambi. Naomba watu wana tabia hii aogope Mungu subhanahu wa ta'ala, umeenda kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ndugu yenu Muislamu kama atakufa amekufa, mtajeni khairi kwake tu, isipokuwa kama wanaamini huyu shekhe amekufa Zanzibar, jina lake ni nani?
Abu Muawiya.
Abu Muawiya rahma, mimi sijawahi kumuona kweli. Abu Muawiya rahimahullah ta'ala, kama unaamini Abu Muawiya sio Muislamu kafiri, sasa hii bahari nyingine sasa, sio bahari India Ocean, hii bahari nyingine, babi nyingine hii. Maana wewe unakufurisha umma, maana wewe khawari sasa mimi hapa. Kama unaamini yeye Muislamu mimi, kwa nini unamtaja baada ya kufa yeye unamtajia vibaya? Wakati Mtume anasema ndugu zenu kama atakufa mtajeni wema wake tu. Hadithi sahih, wallahu a'lam. Naam.